Mara nyingi sana Romy Jons amekuwa na utani ambao unaendana na ukweli, naweza kusema hivyo. Yes, ipo hivyo. Mara nyingi amekuwa akiongea kitu lakini wengi wamekuwa wakidai anaongea kwa utani, lakini anakuwa anafikisha ujumbe kindakindaki. Mara kadhaa ameonekana kuwaripua mastaa tofauti tofauti na imekuwa ikitengeneza headline sana. Kuna muda mpaka Zuchu huwa anamripua mara akimwambia kakake ampendi, anajipendekeza mara hivi na vile, basi huwa tafrani tupu. Lakini leo imekuwa ni dhamu ya kwake Lulu Diva ambaye pia amenangwa kindakindaki na Romy Jons, na hili jambo likageuka gumzo, likafanya story mob kwa social media kuibuka, huku watu wengi wakisema Romy amezoea sana hizi mambo. Na actually hili limetokea baada ya Lulu Diva kuposti picha akiwa ameng'ara ng'aling'ari kapendeza haswa, na Romy Jons kwa comment section akapita huku akisema huyu sio wewe jamani, mbona mnakuwa hivyo wasanii jamani, nyie ni kioo cha jamii. Sasa anamwambia Lulu Diva alichokifanya sio kizuri, ameedit sana picha zake ukizingatia yeye ni kioo cha jamii na kitendo alichokifanya ni design fulani kama anaipotosha jamii na kuwafanya warembo huko mitaani wajione kama hawajabarikiwa hivi, kumbe ni warembo pia, ila kwa sababu mastaa wanajiediti sana inaonekana kama wao wameshushwa na hawakuumbwa kawaida kama wengine. Sasa comment ya Romy Jons imekuwa gumzo, watu wengi sana wameishia kwenye posti mbalimbali, hadi Juma Lokole naye kaiposti akidai kwamba Romy Jons anaongea kwa utani lakini kamaanisha. Na of course pia baada ya Romy Jons kutoa hiyo kauli, wadau mbalimbali wakatoa maoni yao kwenye hili ambalo Romy Jons kalianzisha, na kwenda kuyasoma maoni ya wadau mbalimbali kwa social media. Lakini pia muda huo huo na wewe unanifuatilia hapa na kupa fursa pia ya kufanya the same kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kuweza kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo nimekusogezea kwa muda huu. Kuna shabiki hapa amesema tukisema sisi tunalimwa block, yaani hawa wasanii wetu bana. Mfano ukiangalia picha za Pugi utasema maraika, uje umkute live sasa na yale mapembe ya usoni na mdomono na kimdomo chake unaweza ukakataa kabisa. Sasa huyo anamzungumzia Hamisa Mobetto akidai Hamisa pia anajiedit sana kwenye mitandao ya kijamii, anaonekana mrembwende ambaye hajawahi kuhappen hapa Tanzania, lakini ukionana naye live ndo kama hivyo, unakutana na pembe huku na hivi, taflan tupu. Actually kwa waliomuona Hamisa Mobetto mnaweza mkaconfirm hilo jamani. Mengine tu wapunguzie dhambi. Mimi nimewahi kumuona Hamisa Mobetto live, she's beautiful. Basi tu labda huyu ana makasiriko na Hamisa. Na actually yeye ni Zarina Nation, kwa hiyo namuelewa, yeye ni team Zari. Actually kuna mwingine hapa amesema msanii akieditiwa halafu ukija kuangalia picha zako utaanza kusema umeikosea nini jamii, mbona ngozi yako haina mvuto kama za wasanii, kumbe ni edit. Huyo sasa yeye ametilia mkazo akidai wasanii wanajiedit na kutufanya sie tuone tunapaka mafuta ya kupikia ama ya kitu gani, mbona hatung'ai kama wao. Hapa kuna shabiki mwingine yeye ametia comment yake akisema ukikutana na msanii live wa rahi, mimi Faraja ni mzuri kabisa. Huyo naye amejisifia akidai yeye ni mrembo kuliko wasanii wengi sana, ila wengi wanabebwa sana na editing ambazo wanazifanya kwenye picha zao. Actually kuna mwingine amesema nilikuwaga natamani kuwa kama Woya, siku nilivyomwona live niliamua kuwa busy na maisha yangu. Huyo shabiki kanichekesha kweli kweli, anasema alitamani sana afanane na Uwoya, baada ya kumuona live akagundua yeye ni peace kuliko Irene Uwoya, so akachagua kuwa busy na maisha yake instead ya kutamani kuwa kama Irene Uwoya. Kuna mwingine hapa amesema eti jamani, na alivyo na sugu mpaka kwenye macho. Huyo jamani, eti Lulu Diva ana sugu kwenye macho. Da, watu wana maneno.
Kuna mwingine hapa amesema sasa wakina sisi tukiona hivyo tunamkufuru Mungu, tunawaza tumekosea kuumbwa, kumbe ukiwaona live unaweza kuta hata mimi ni mzuri kuliko Lulu Diva. Huyo pia amejisifia. Actually wengi wanaongelea kwamba wao ni warembo kuliko wasanii, basi tu edit zimeumbwa kuwabeba wasanii. Ndio maana kuna msanii aliimba akisema ni filter, watumie tunao wapendeze tuwaone. Actually hicho ndo kitu anachotakiwa kusema Lulu Diva kwa hawa watu wenye makasiriko. Kuna mwingine hapa amesema hapo ndipo wao wenyewe wanapata depression. Ukijiangalia kwenye picha na mwenyewe ulivyo halisi ni watu wawili tofauti. Sasa huyu amekuwa na different opinion kwenye hili sakata. Yeye kwa upande wake anasema wasanii wengi wanakuwa a victim wa editing kiasi kwamba wakijiangalia kiuhalisia plus editing wanapata depression, wanakosa kujiamini na wanakuwa hawapo comfortable kabisa kuonekana kwenye public. Wengine wakimtaja Diva the Boss ambaye wamekuwa wanasema ni queen of editing, anapenda sana kujiedit na mara nyingi akikutana na makamera mengine basi huwa tafulani tupu. Mambo yanakuwa mengi sana sana. Na Diva the Boss amekuwa akisema sana kwa hizo mambo, lakini pia hata Lulu Diva naye mara kadhaa anasema kwa hizi issue. So Romy pia ameamua kupitia humo humo na akafikisha ujumbe kwa njia ya utani, lakini ni swala ambalo limegonga vichwa vya habari na kuwafanya watu wengi wafunguke. Anyway, maoni ni mengi sana, ila tu kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hayo. Nichukue fursa hii kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliyechukua muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi, lakini pia nakushukuru sana, yani mno, kwa support ambayo umekuwa ukinipatia, kwa sababu inanipa nguvu ya kurejea hapa ili nije nikujuze mengineo mengi ya motomoto kutoka sehemu na vipande mbalimbali. So ili uwe wa kwanza kuyajua yote, cha kufanya baki na mimi, subscribe, like, comment, lakini kabisa pia hutakiwi kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu utakapofanya hivyo, kwa upande wangu unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau kabisa tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sidhani kama liko la ziada kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga mpendo wangu, nikikwambia kwa heri.